Huyo kidume anaitwa Anwar Mahmud Antantawiyu kutoka University of Nairobi, Kenya. Wewe ulikuwa unaomba kufunzwa kizungu huyo. Ulikuja kwa mtu ambaye hajui kizungu kama mimi. Huyu hapa profesa huyu, mtafute.
Haya, Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, Wakristo mpo? Ni kama mnasikitika. Yaani huyu kipara aliyetoka hapa amewasikitisha na ameangusha Ukristo. Kilichobakia sasa mimi nakuzika. Bwana Ndacha, na kuelewa shida ni kuwa Kiswahili hufahamu. Na nilikuambia uje Garissa wa Somali wakufunze Kiswahili ukakataa. Sasa angalia matatizo yake leo unakuja kuumbuka hapa. Yaani hakuna ulichoeleza isipokuwa ni kuchanganyikiwa. Mada hajaifahamu huyu mtoto. Na naomba kanisa ifanye shura ya dharura. Huyu kijana mfunzeni, msimlete hapo wakati hana elimu hata chembe. Alianza na Isaia 46 49:6. Soma nimrekebishe hapo kisha nimfunze. Soma hiyo.
Naam,
46 kabla uende 46:9 alimsingizia Yesu akasema alikuja kuwaokoa Wakristo. Wakristo maana yake wameokolewa na Yesu. Alisema hakusema? Alisema hakusema? Kwanza nauliza Biblia. Biblia imeweka marufuku mtu kudai kwa Wakristo wameokolewa. African Bible, Wakorintho wa kwanza 6:7 mpaka 9. Soma hiyo.
Naam. Wakorintho wa kwanza
6:9.
6:9 Wakorintho wa kwanza inasema.
Soma mashehe wao wanasemaje?
Haya.
Maelezo samchuzi.
Aha. 6:9 inasema hivi.
Inasemaje? Huyu amedai Wakristo wameokolewa na Yesu. Sikiliza hiyo sasa.
Inasema Wakristo
Wakristo
bado hawajaokolewa.
Nini?
Bado hawajaokolewa.
Ati nini?
Bado hawajaokolewa.
Sasa hiyo ni uongo wewe. Yesu haja kuokoa, hakutumwa kwako. Ndio maana Mwalimu Mbogo aliweka wazi Yesu alikuwa ni mwokozi kwa Waisraeli tu. Na mimi nakuongezea hiyo tu, hujaelewa. Nakuongezea nyingine. Imprimanto 10:21 Mathayo.
Naam, 10:23.
10:23. 10:23.
3, naam.
Inasemaje? Inasemaje?
Tusome kabisa pale katika
soma aya, soma maelezo.
Naam, 10:23 inasema.
Inasemaje?
10:23 Mathayo inasema hivi. Lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Lakini Yesu anawaambia wanafunzi wake watakapowafukuza katika mji huu,
kimbilieni mwingine,
kimbilieni mji mwingine ndani ya Israeli, kwa maana kwa maana
kwa maana kwa maana kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli.
naam, Miji ya wapi?
Hamtaimaliza miji ya Israeli,
hamtaimaliza miji ya Israeli hata
hata ajapo mwana wa Adamu.
Kwa hivyo Yesu ametumwa kwa Waisraeli na si maneno yangu. Soma sasa mashehe wao wanasemaje?
Sasa mashehe wao wanasema hivi.
Wanasemaje?
Wanasema ujio huo wa mwana wa Adamu,
ujio wa Yesu Kristo
hauhusiki na dunia mzima,
hauhusiki na dunia nzima, bali
bali wahusu Waisraeli, Waisraeli, Waisraeli peke yao.
Nini maana ya peke yao? Njoo sasa ile tu ulikataa. Hii peke yao
tu ndio ile
tu. Na sasa hivi peke peke Njoo hapa.
yao, yao.
Nini maana ya peke yao? Usiniangalie Jeff Masawe, sija kutuma wewe Mkristo. Anasikitika. Hapo anafikiria aache wenyekiti, ahepe au abaki.
Takbir.
Allahu Akbar. Sasa mimi naingia jambo la pili. Huyu bwana akasema Yesu awe nuru ya mataifa. Andiko haikusema Yesu atumwe kwa mataifa, bali awe nuru ya mataifa. Hakuna aya inayosema Yesu ametumwa kwa mataifa, bali Awe nuru ya mataifa. Nini maana ya Yesu kuwa nuru ya mataifa? Luka 2:32. Nishakuwa hiyo.
Na 2:32 Inasema
Hiyo nishakuwa. Abel, usisikitike. My friend, baki huko huko. Unakufa huko huko. Soma 2:32.
Inasema Nuru ya kuwa mwangaza
Inasemaje? Nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa, maana yake na kuwa utukufu Wapi?
wa mataifa, na kuwa utukufu wa watu wako. Israeli.
Kumbe Yesu amepewa utukufu kwa watu wake ambaye ni gani?
Israeli.
Na Muhammad utukufu wake unahusu kina nani? Qur'ani sura ya 21 aya yake 107, enda kwa mchuzi. Utukufu wa Yesu ni kupelekwa kwa Waisraeli peke yao. Nuru ya mataifa, mataifa ya Israeli. Hiyo ndio Biblia. Sasa sikiliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye kapewa utukufu kwa watu gani? Enda direct kwa mchuzi.
Na mnasema Tunaanza katika aya afu tunashuka katika mchuzi wake.
Inasemaje? Enda mchuzi kwa sababu ya muda, dakika 10 kidogo.
Okay.
Inasemaje?
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad,
Mitume waliotangulia kabla ya huyu Muhammad,
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake, na taifa lake tu.
kwa kabila yake Hiyo tu imerudiwa tena.
Nimeikuta tena hapa.
Kwa hivyo Yesu ametumwa kwa taifa yake tu. Endelea sasa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake.
Naam. Ati nini?
Peke yake.
Ati nini?
Peke yake.
Endelea.
Ndiye aliyepewa utukufu na kupelekwa kwa watu
Utukufu ya kupelekwa wote. Hiyo uelewe.
Hapa kuna tu, hapa kuna tu, hapa kuna watu wote.
Hiyo uelewi.
Kule kuna tu, huku kuna te. Kule tu, huku kuna te. Watu wote. Kule kuna Israeli tu.
Hiyo imeeleweka. Sasa mimi nauzika Ukristo ulioleta hapa. Huyu bwana akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na dhambi. Haya, kuwa na dhambi tatizo? Akisamehewa utasilimu? 9:43 Qur'ani.
Na 9:43 Inasema
9:43. Hakuna binadamu asiyefanya dhambi. Makosa binadamu lazima afanye. 9:43.
Mwenyezi Mungu amekuia radhi.
Mwenyezi Mungu amemraia radhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amefanyaje?
Amekuia radhi. Amekusamehe.
Amefanyaje?
Amekusamehe.
Amefanyaje?
Amekusamehe.
Ashasamehewa.
Aya, aliyesamehewa hana dhambi tena.
Sasa tatizo simfuate sana dhambi, ashasamehewa. Mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole mnyenyekevu wa moyo ni mwepesi.
na mzigo wangu Ni mwepesi.
Anjo futa ya Yesu. Yesu mwenyewe ana dhambi, anasema yangu lakini nyepesi, si ile nono nono, ni ile imekonda konda.
Ndio. Njooni kwangu enyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, Nami nitawapumzisha, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Haya, njoo. Naam. Naam. Yesu anasema dhambi nao, lakini ni mwepesi, si nzito. Alikuwa anafanya ile makosa madogo madogo. Sasa wapi kaleta astaghfirullah? Leta hapa haya. Hayo tumezika. Pili sasa akasema huyu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa Waarabu. Sawa, alitumwa kwa Waarabu, lakini si kwa Waarabu tu, si kwa Waarabu peke yao. 26:214 Qur'ani. 26:214. Enda kwa maelezo direct.
26
214. Aya aliyoisoma. Sioni hapa chochote alichoweka ya ziada. Soma hiyo.
26:214 Al-Karim.
214, enda kwa ufafanuzi direct.
Mtume kabla ya kupewa amri ya kuwalingana watu wote katika Uislamu,
Kabla ya kupewa wote Uislamu,
kwanza aliletewa amri hii ya kuwalingania kwanza jamaa zake.
Unaona sasa, kumbe alianza na Waarabu, baadaye kwa watu wote. 25:1 Qur'ani.
Sawa kabisa.
25:1.
Naam, kweli kweli. Yule Aliteremsha Qur'ani.
Naam.
Kwa mja wake ili mwonyaji.
awe Muhammad ili awe mwonyaji
kwa walimwengu
wote. Qur'ani kwa watu wote, Muhammad kwa watu wote. Injili hairuhusiwi nje ya Israel. Matendo ya Mitume 16:6.
Na 16
Alisema Injili ati inaruhusiwa kwa ulimwengu wote. Ulitoa wapi hiyo taarifa? Ulitoa wapi hiyo? Soma hiyo aya ya mwisho.
16
6.
Matendo ya Mitume Wakapita katika nchi ya Frigia.
inasemaje? Walipita katika nchi ya Frigia ambayo ni nje ya Israel na Galatia,
na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu.
Walikatazwa na Roho Mtakatifu
wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika katika kukabili Misia,
walienda nje ya Israel Misia, wakajaribu kwenda Bithinia na dakika moja ya ziada ya saa ile.
wakajaribu kwenda Bithinia,
Endelea.
Lakini Roho wa Yesu
Lakini Roho wa Yesu Hakuwapa nini?
hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, hakuwapa ruhusa.
Hakuwapa nini?
Hakuwapa ruhusa.
Kumbe Yesu hakupeana ruhusa injili ihubiriwe nje ya Israel. Nyinyi nani kawapa ruhusa muje Dar es Salaam kuhubiri injili? Nani huyo kawapa ruhusa?
Haya.
Watasema wana permit ya polisi, najua tu.
Waislamu takbir.
Hawana ruhusa ya Yesu.
Takbir. Iache hapo mic hiyo. Bwana Anwari, umemaliza kazi. Ruhusa ya Mungu hawana, lakini kibali cha polisi wanacho. Sasa usiwakatalie. Ruhusa ya Mungu hakuna, kibali cha polisi kipo, au sio Waislamu? Waislamu takbir. Yesu ametumwa kwa Waisraeli tu, kwa Waisraeli, na Muhammad kwa watu hiyo tu mtaota nayo leo. Bwana mwenyekiti mwenza, aya muamshe mwalimu wako hangaike kidogo.
Haya, kwanza hapa tuko katika mdahalo na kitu nahitajika kuwa makini nacho ni kusikiliza yule anayekuhoji amehoji nini, ili ulete hoja iliyo na nguvu kuliko yake. Sasa mimi zile hoja nilizoziweka, hakuna hoja hata moja Anwari amepita ndani, na katika maelezo yake mengi amezungumza maelezo, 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 hana aya katika Qur'ani. Kitu cha kwanza, andiko lake la mwisho la kutetea Muhammadi, ametumwa kwa ulimwengu na anafaa kufuatwa. Hajatuambia tunafuata tupate faida gani kwake. Yeye ametoa ya kwamba kwa walimwengu wote, hakuna wengine. Msomaji, hebu nipe Qur'ani 3:33 nikuongezee wengine walitumwa kwa walimwengu.
3:33.
Muhammad hajatumwa kwa ulimwengu wote. Nimekwambia ametumwa kwa Waarabu, na Waarabu Qur'ani inawaita walimwengu. Soma usikie.
Inasema hivi 3:33.
Ndio.
Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam na Nuhu na kizazi cha Ibrahim na kizazi cha Imrani baba yake Musa na Imrani mwingine aliye baba yake Maryam, juu
ndio, ndio, maliza, ndio, ya
walimwengu wote.
Kumbe hata Ibrahimu kwa walimwengu ni ulimwengu mzima?
wote Hapana.
Musa kwa walimwengu ni ulimwengu mzima?
wote Hapana.
Kwa hivyo Muhammad kwa walimwengu ni nani?
Waarabu.
Wewe chunga sana. Alafu sasa akaja akasimama kwa Israeli tu, kwa Israeli tu. Sasa hiyo naivunja tena, ninaiua tena, ninaizika. Msomaji, Qur'ani ukurasa wa 16.
Mwalimu, Qur'ani ukurasa wa 16.
Alafu niwaapishe na hiyo tu saa hii.
Inasema hivi, mtu watu wowote wacha Mungu, wacha Mungu wanaitwa Israeli.
au ndio, Kumbe wacha Mungu wanaitwaje?
Israeli.
Kama wewe ni mcha Mungu, wewe ni nani?
Israeli.
Naomba wacha Mungu wachukue mkono juu. Wacha Mungu hao ni Waisraeli, chukueni. Si unaona nyinyi mmejaa dhambi. Kwa hivyo Yesu alitumwa kwa Waisraeli. Maana yake nani?
Wacha Mungu.
Hajatumwa kwa wenye dhambi.
Kwenye dhambi.
Ukitaka wewe kuwa wewe si mwenye dhambi, kuwa mcha Mungu, uwe nani?
Uwe mfuasi wa Yesu Kristo Muisraeli.
Uwe Muisraeli. Imekufa haijakufa?
Kifo cha mende.
Sasa tunarudi katika mada sasa. Kwa nini Yesu, kuna ile alisoma Katika kitabu cha Kiafrika akasema mimi nilisema Wakristo wameokolewa.
African Bible.
Nilitoa andiko njia ya wokovu ni nani?
Yesu Kristo.
Nikatoa Qur'ani, Waislamu wafanyeje?
Waokoke.
Yule wa kuokoa ni nani?
Yesu Kristo.
Kwa hivyo ili Waislamu waokoke, pata wafuate nani?
Wafuate Yesu Kristo.
Hiyo ndio ilikuwa hoja yangu, umeiguza. Ulikuja ukageuza ukakuja kuweka zako. Mimi sikuwa nimehoji hiyo. Hiyo kuja pita kama wewe kidume. Msomaji, sasa kwa nini Yesu afuatwe na ulimwengu mzima?
Mwalimu,
Kwanza, kitu cha kwanza, Yesu amejaa huruma. Hii kitu ya pili, Yesu ana mamlaka yote. Msomaji, nipe 28:18 Mathayo.
mwalimu, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
Muhammad hana mamlaka, paka mwenyewe ana roho. Soma hiyo.
nimepewa mamlaka yote.
Yesu akaja kwao. Soma ndugu yangu.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambiaje?
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Wapi? Kumbe mamlaka yote ni ya nani?
Yesu Kristo.
Utafuata mwenye mamlaka ama yule hana?
Nitafuata mwenye mamlaka.
Tuulize Mtume Muhammad, una mamlaka wewe? Qur'ani 7:188.
788, kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Inasema hivi katika 788 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje? Hey, ndio.
Inasema hivi katika 188, sema sina mamlaka ya kujipa nafuu wala ya kujiondolea madhara.
Safi. Sema. Hey, nani hana mamlaka?
Muhammadi, mamlaka yote, mamlaka yote.
Yesu amepewa. Yesu amepewa. Mtume Muhammad utamfuata?
Hana mamlaka, siwezi.
Meza hiyo. Yaani wewe uende umwache yule aliye na mamlaka, uende ukafuata yule hana mamlaka. Ona vikitu utaenda wapi? Hebu nisaidie Ulimwengu wa Majini ukurasa wa 10. Yaani mtume, hey, ndugu msomaji, hey,
Inasema, ndugu msomaji, ni kosa kubwa kupinga kuwepo kwa uchawi, kwani uchawi ni jambo ambalo lipo tangu kale kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'ani.
maliza. Hey, hey, ehe, maliza.
Na isitoshe hata mtume wetu Muhammadi amerogwa, amerogwa,
Hey, hey, atalifanyaje? Alafu unasema atametuma ulimwengu mzima na akituma kwa warogi.
anarogeka.
Yaani mtume wa ulimwengu wote alafu anarogwa. Sasa atakuwaje wa ulimwengu na atarogwa? Sasa kama ya mrogi, roga Yesu. Mroge Yesu. Sipokuja hapo na hiyo kitabu yako sijui Pastor Mkorofi sijui nini.
Na watusaidie na tafsiri ya Mayunga tunaihitaji.
Tafsiri ya Mayunga. Sasa hiyo tutaisoma baadaye. Msomaji, mada ya leo ni ya kwamba Yesu ndiye anatakikana kufua.
Mwalimu, kufuatwa.
Nipe Alulu wa Marijani.
Lulu wal Marjani
Hata Muhammad. Kwanza nipe, hebu nisaidie kwanza Matendo ya Mitume 7:60.
7:60, kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Inasema hivi katika 7:60 59 inasema hivi, inasema wakampiga kwa mawe Stefano,
Inasemaje? Anzia 59. Walimpiga mawe Stefano.
naye akaomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Akasemaje? Bwana Yesu. Kumbe Stefano alimwambia nani apokee roho yake?
Yesu Kristo,
Kumbe Stefano alimpea nani roho yake?
Yesu Kristo.
Haya, nipe Aruru Almajani hadithi ya 95. Hata Muhammad mwenyewe alimpa Yesu roho yake. Sasa alimpa roho yake wakati yeye ndiye mkubwa kuliko yeye. Utampea mkubwa wako roho ya, utampea mdogo wako roho yako.
Lulu wal Marjani ukurasa wa 51 hadithi ya 95, hadithi ya Abu Huraira
Ndio. Twende. Hadithi ya Abu Huraira.
radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake,
Anasemaje? Maliza. Nani? Kumbe nafsi ya Muhammadi anaapa kwa yule nafsi yake iko mikononi mwa.
mikononi mwake.
Kuna kitu kama koma hapo?
Hakuna, hakuna.
Kuna full stop hapo? Atuelezee nani huyo?
Karibu atateremka kwenu mwana wa Maryam, Yesu Kristo.
Hey! Nani? Huyo ni nani? Kumbe nafsi ya Muhammad aliweka kwa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Sasa kama Muhammad anaweka nafsi yake kwa Yesu, alafu nyinyi mnakuja kutuambia tufuate Muhammad baada ya tufuate Yesu. Wewe mmechanganyikiwa. Alafu anasema anajua Kiswahili.
Ukimwambia sema pasta, anasema basta huyu.
Ukimwambia sema polisi, anasema bilisi.
Anasema pilisi huyu. Atarajua Kiswahili. Mada iko pale pale. Yesu anafuatwa maana ana faida ya kufuatwa na ulimwengu. Wakati alikuwa duniani, ulimwengu ulienda nyuma yake. Msomaji, Yohana 19:12.
Mwalimu, 19
Aya ziko wazi.
19:12, kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 19:12 kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Na tangu hapo Pilato 19:12 Yohana.
Ndio. Ama 12:19.
12:19, hiyo ni nzuri mwalimu.
Ndio.
Inasema hivi 12:19, kitabu ni cha Yohana. Biblia inasema.
Inasemaje?
Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao.
Mafarisayo walisemezana wao kwa wao.
Mwaona kwamba haifai neno lolote.
Maliza.
Tazameni.
Nani?
Tazameni.
Nani?
Tazameni.
Nani?
Ulimwengu.
Ati Ati
ulimwengu. ulimwengu. Umekwenda nyuma yake.
Kumbe ulimwengu ulifuata nani?
Yesu Kristo.
Acha tuulize ni akina nani walifuata Yesu. Msomaji.
Mwalimu.
Matendo ya Mitume 2 anzia 9.
Matendo ya Mitume 2.
Kama wewe sio abiria wa Yesu, finali jehannam halidina fiha Soma andiko.
abadan. Inasema hivi 2:9, kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Waperezi, Wamedi, Waelami na wakao Mesopotamia Wayahudi na Kapadokia Ponto na Asia Frigia na Pamfilia Misri na pande za Libya Karibu na Kirene Na wageni watokao Rumi Wayahudi na waongofu Wakreti Na Waarabu Yesu Kristo.
Waperezi wakafuata Yesu. Wamedi wakamfuata Yesu. Waelami wakamfuata Yesu. wakafuata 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 Yesu. na nani? nani? wakafuata nani? Walimfuata kwa nini? Yohana 10:10.
10:10, mwivi haji ila aibe,
Mwivi haji ili aibe,
kuchinja na kuharibu.
Maliza.
Mimi nalikuja Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
Yesu. Yesu kisha
wawe na tele.
Kumbe Yesu anafuatwa kwa sababu ana nini?
Ana uzima tele.
Ukitaka kupata uzima, fuata Yesu.
Amen.
Mtume Muhammad kwa Waarabu waliotuma yeye tutatoa baadaye, maana Mungu hahusiki hapo.